Shirika la Kivulini linakwenda kukabidhi samani au ofisi furniture kwa Jeshi la Polisi kitengo cha dawati la jinsia na watoto wilaya Nyamagana zenye thamani ya shilingi milioni 3 kama ifuatavyo. Utaona tuna meza 5 ndogo, tuna executive chair kubwa ambayo iko pale kwa ajili ya in charge wa dawati, lakini tumewapa viti ambavyo yani hawa wateja watakuwa comfortable. Kama OCD alivyosema wanakuja na stress, tumeona tusilete viti vyenye stress. Kwa hiyo tutatoa viti 10, lakini pia tutaweka shelfu itakayowasaidia. Tunatoa shelfu ili iwasaidie kuainisha mashauri yaliyoingia leo, yaliyo kwenye upelelezi, yanayoenda mahakamani. Nitakuwa ni dawati ambalo lina mchanganuo ambao unawarahisishia pia katika utunzaji wa kumbukumbu.
Nipende tu kuwashukuru wadau wetu wa Kivulini kwa ushirikiano mkubwa ambao wanauonyesha, kwa sababu masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na watoto ni masuala ambayo ni mtambuka. Kwa hiyo kila jamii, asasi za kiserikali, zisizo za kiserikali, lazima zote zishiriki katika swala zima la unyanyasaji wa kijinsia pamoja na watoto. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutuletea furniture kwa ajili ya dawati letu la wilaya Nyamagana. Wahanga watakapokuwa wanakuja, huwezi ukamhudumia muhanga huku akiwa amesimama, lazima anakuja tayari ana stress, kwa hiyo lazima akae apumzike. Kwa hiyo tunawashukuru sana wilaya Nyamagana kwa kushirikiana na watu wenzetu wa Kivulini kwa kushirikiana na sisi kwa ajili ya kuleta hizi furniture ili ziweze kutusaidia na kuwasaidia wananchi waweze kukaa wakati wanasikilizwa matatizo yote ya unyanyasaji wa kijinsia pamoja na ukatili wa watoto, na tunawakaribisha sana hapa.
Hizi meza 5, lakini kuna viti vipatavyo 10, lakini pia kuna shefu. Ni msaada mkubwa sana. Nitoe tu angalizo kwa hivi vitu tulivyonavyo, basi vipate kutumika vizuri, tuvipate kuvitunza vizuri ili vipate kudumu. Wanasema kwamba kitunze kidumu. Sio tena kesho kesho kutwa tena tunakuta mara miguu mara imelegea, mara haipo kwa sababu ya matumizi mabaya. Hivi viti pamoja na mashefu tuvitumie vizuri ili vipate kudumu.